Kulingana na utamaduni wa Voodoo, watu huamini mazimwi ni mababu waliokufa kisha wakarudi duniani katika maumbile tofauti. Lengo ni kuthibitisha uwepo wa waliokufa akilini mwa walio hai. Kila mwaka Januari 10, mamia ya waumini wa Voodoo huenda Benin kusherehekea kile kijulikanacho kama siku ya kitamaduni au siku ya Voodoo. Densi na matambiko hufanywa kama njia ya kuwasiliana na miungu ya Voodoo. Utoaji kafara ni sehemu ya utamaduni huu. Prudence Amosogbo amekuwa muumini wa Voodoo tangu akiwa mtoto. Leo ni mwanachama wa hadhi ya juu anayeweza kuwasiliana moja kwa moja na miungu, mfano Gambada.
Donc quand nous lui offrons le mouton accompagné de coqs, de poules, de différentes choses, là, c'est pour l'éveiller, pour le remercier pour tout ce qu'il nous a fait.
Tunapochinja kondoo, jogoo na wanyama wengine kama kafara kwake, tunamwamsha na kumshukuru kwa kila jambo ametutendea.
C'est que le vaudou Gambada, c'est un vaudou qui protège et qui fait beaucoup de choses dans la vie de l'homme.
Gambada hutulinda na hutufanyia mengi maishani.
Donc maintenant, nous voulons le remercier et maintenant l'inviter également à nous garder tout au long de la nouvelle année.
Sasa twataka kumshukuru na kumwomba atulinde katika mwaka huu. Tunafanya hivi kila mwaka.
Parce que ce que nous avons fait tout à l'heure, nous le faisons chaque année.
Kuna mamilioni ya watu ulimwenguni kote wanaoamini katika Voodoo, lakini Benin ndiyo nchi pekee ambapo imani hiyo inatambuliwa rasmi kitaifa. Hapa Voodoo huhamasisha hata fasheni. Mji wa Ouidah kusini mwa Benin ndiko hudaiwa kwamba Voodoo ilianzia. Katika enzi za ukoloni, mji huu ulikuwa na bandari zenye shughuli nyingi za biashara ya utumwa katika bahari ya Atlantiki. Hadi leo yapo makumbusho ya waliofungwa katika makavazi yajulikanayo kama Door of No Return. Wabenin wengi hushiriki imani mseto kujumuisha Ukristo, Uislamu na imani za kijadi. Prudence Amosogbo pia ni mwalimu wa Kifaransa katika shule binafsi. Leo anawauliza wanafunzi mitizamo yao kuhusu Voodoo.
Ma première rencontre avec les vaudous, c'était un peu frustreux parce que je vais dire que je n'ai jamais vu ça.
Mara ya kwanza nilipokumbana na Voodoo nilishtuka kwa sababu sikuwa nimewahi kuona kitu kama hicho.
Et la toute première fois que je vois, j'ai fui d'abord. Oui.
Kwa hivyo nilikimbia.
En courant même.
Haikuwa rahisi, lakini sasa nimezoea.
Bon, ça n'a pas été un peu facile, mais j'ai au moins adhéré à ça quand même.
Dans ma famille maternelle, il y a le Sakpata, le Goun, le Gou et les Zangbeto, autrement dit les fantômes. Le vaudou dans la famille de ma mère, par exemple, c'est une divinité. Mais moi, je n'y crois pas trop. Pourquoi? Parce que j'ai une opinion religieuse qui va vers le christianisme.
Maafisa wa kikoloni, serikali na waumini wa Kikatoliki walichukulia Voodoo kuwa uchawi au ushirikina, lakini Prudence na marafiki zake wanaamini Voodoo inaweza kutangamana na Ukristo ambao ndio imani yenye waumini wengi zaidi ulimwenguni.
Moi, je suis adepte du vaudou, ça ne m'empêche pas d'être ensemble avec mes potes.
Ninaamini Voodoo, lakini hilo halinizuii kuwa na marafiki zangu.
Donné, il est vaudouiste comme moi.
Given ni muumini wa Voodoo kama mimi, lakini Simon ni mwinjilisti.
Siméon, lui, c'est un évangéliste. C'est un évangéliste, ça n'empêche pas qu'on soit ensemble.
Ruth vile vile. Hayo hayatuzuii kuja pamoja.
Ruth aussi, c'est un évangéliste, ça n'empêche pas qu'on soit ensemble.
Tunaishi pamoja.
On est ensemble, on reste ensemble, on boit.
Hakuna dini iliyofaulu kuitokomeza Voodoo nchini Benin, iwe Ukristo au Uislamu. Kwa kulinganisha na nchi nyingine za Afrika Magharibi, dini mbalimbali hushirikiana vizuri, lakini ni vigumu kusema ikiwa hiyo ni kwa sababu ya Voodoo au kinyume chake.